Watoto hawapendi baba zao na mama zao. Nimeshasema mara 10, leo nasema mara bado yupo. Bado yupo. Sema hakika, haki ya Mungu, huyu mzee ana roho ya paka. Lakini mchungaji Daniel Mahawe na nduguze hamkufanya hivyo. Kweli mlimpenda sana baba yenu, na Mungu atawainulia wa kuwapenda.
Injili ikihubiriwa, taifa letu litapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiuendea uchaguzi unaokuja, tuuendee kiroho katika ufahamu wa kimungu, ili Mungu atuonyeshe nani atafaa kuwa diwani, asiyetuletea maumivu, asiyetuliza, asiyetuumiza, asiyetukimbiza. Nani huyo? Tufunuliwe na Roho Mtakatifu. Hao wa kweli watakaotusaidia hawatatokana na rushwa.
Kuondokewa na baba yetu, mlezi wetu, rafiki yetu, lakini kwa sisi sote mchungaji wetu. Ninaamini kila mmoja wetu amepita mikononi mwake. Wengi wetu tumebatizwa naye, ametulea, ametutunza kiroho. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa faraja familia, lakini pamoja na kanisa kwa kuondokewa na baba. 25 iwatie nguvu kwamba mtumainio Mungu ni sawa na mlima Sayuni, hawatatikisika kamwe. Msitikisike katika wakati wa majonzi. Tuko pamoja, Mungu awatunze. Asanteni sana.
Mchungaji Zebedayo Mahawe, mchungaji mstaafu. Mimi kama mwenyekiti wa wastaafu napenda nimwelezee Mchungaji Mahawe, mtumishi mwenzetu. Sisi tulimfuata Mchungaji Mahawe kwa maana yeye alitutangulia kwenye utumishi na tulimkuta akiwa anatumika na utumishi wake uliotukuka wa uaminifu kwa miaka yake yote ya uchungaji. Sehemu kubwa ya utumishi wake alitumikia jimbo la Babati katika nafasi mbalimbali, na baada ya muda fulani akahamishwa kuja jimbo la Arusha Mashariki alipotumika mpaka alipostaafu. Tunamfahamu Mchungaji Zebedayo Mahawe kama mchungaji mcheshi, mpenda watu, lakini pia anayependa kazi yake.